Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Nipo katika maeneo ya Kawe ambapo EFM, ETV pamoja na wataalamu wa Ocean Road ambao wanahusika na masuala ya kansa wameweza kuandaa kambi hii rasmi kutokana na uhamasishaji wa utoaji wa elimu juu ya saratani ya matiti kwa wakina mama na wakina baba. Leo ni tarehe 31 mwezi wa 10 ambapo mwezi huu wa 10 wote ulikuwa ni mwezi wa uhamasishaji na utoaji wa elimu mbalimbali juu ya saratani ya matiti.
Sawa, naitwa Mohamed Lukwili, ni meneja mkuu wa TVE na EFM. Lengo kubwa la kuandaa hii, kama tunavyofahamu, mwezi wa 10 ni mwezi ambao umetengwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha kuhusiana na saratani ya matiti. Kwa hivyo ndugu zetu wa Ocean Road pamoja na TV na EFM tuliona tutumie nafasi hii kama kuonyesha nafasi yetu kama chombo cha habari, kama vyombo vya habari. Unajua jukumu letu sisi kama waandishi ama chombo vya habari, pamoja na masuala mengine, ni kulinda pia maslahi ya taifa. Kwa hiyo tumeona tutumie wasaa huu, ikiwa leo ni siku ya maadhimisho hayo, tuwakusanye Watanzania wakina mama na wakina baba hapa katika makao makuu ya TV na EFM ili mradi waweze kupata nafasi ya kupima saratani kwa maana ya matiti pamoja na tezi dume. Kwa wanaume watapima tezi dume lakini na matiti, lakini kwa akina mama leo ni rasmi kwa ajili ya saratani ya matiti. Kwa hiyo ndio maana kama unavyoona hapa wakina mama wakina baba wameitikia ya kutosha ili mradi tuweze kurahisisha ile zoezi liende. Mpaka sasa tuna watu ambao wanakadiria kufikia 1000 ukijumlisha kina baba na kina mama. Na malengo yetu sisi kadri yanavyozidi kuja, tatu tukipata 2000, 3000, 4000, ili mradi tukiweza kuchukua watu wengi zaidi, ndio dhumuni kubwa sisi ambao tumefanya, kwa sababu tunajua kansa, saratani ni moja ya matatizo ambayo yanawakabili watu wengi Tanzania sasa hivi. Kwa maana hiyo tukipata watu wengi zaidi, maana yake ndio faida kwetu sisi, na faida maana yake ujumbe umefika kwa wahusika ambao tunawatarajia. Tumeanza tangu saa 2 na tangu saa 2 mpaka sasa hivi kuna watu wengi tayari washahudumiwa. Tunashukuru ndugu zetu wa Ocean Road wako wana haraka kidogo kwenye kutoa huduma. Haichukui zaidi ya dakika 2 mpaka 3 mtu kuhudumiwa na kumaliza hilo zoezi. Na kwa wakati mmoja wanaangua sio chini watu 4 kwenye kila chumba, na chumba tuna vyumba 4 ambao vinatoa huduma hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwa watu ambao wamejitokeza na kwa ambao wanaendelea kujitokeza, tutajitahidi ili mradi tuweze kuchukua watu wengi kadiri tuwezavyo.
Naitwa Dr. Crispin Kahesa, ni mkurugenzi wa huduma za kinga ya saratani kutoka katika taasisi ya saratani ya Ocean Road iliyoko Dar es Salaam. Leo kama mnafahamu, huu ni mwezi wa 10 na huu ni mwezi mahususi kwetu sisi wadau wa saratani na hasa kuzungumzia saratani ya matiti. Mwezi huu kila mwaka na wakati wote dunia nzima huwa tunahamasisha jamii kujenga uelewa kuhusiana na saratani ya matiti. Lakini leo tumetumia fursa hii katika viwanja hivi vya EFM kuweza kutoa huduma ya uchunguzi wa saratani ya matiti, na ushiriki umekuwa ni mkubwa kwa kina mama na kina baba. Hadi saa hizi tumeweza kusajili zaidi ya watu 700 na wengi wanaendelea kuitikia na kufika. Na hapa tutatoa elimu kwa ajili ya saratani ya matiti, lakini pia tutafanya uchunguzi wa awali na tutaona wale wote wenye matatizo yanayoendana na saratani ya matiti, na kwa wale wengine ambao wana matatizo mengine ya saratani watapata huduma ya ushauri na tunaweza kuwapa rufaa kufika katika vituo vyetu cha Ocean Road au hospitali nyingine ya taifa ambazo tunashirikiana nasi. Napenda kuiasa jamii kwamba huduma hizi ni za bure, bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mshiriki, na wale ambao hawana nafasi ya kushiriki kwa siku ya leo, huduma hizi ni endelevu, zinatolewa katika taasisi ya Ocean Road kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini kwa wale walioko mikoani tunashirikiana na vituo vingine zaidi ya 700 kutoa huduma hizi za uchunguzi wa saratani. Leo tulilenga kuwahudumia wananchi 1100 na hadi sasa hivi tumesajili watu 700 hadi 800, lakini nikiangalia bado sasa hivi ni majira ya saa 4, kwa hiyo mpaka jioni matarajio yetu idadi hii tutaifikia. Na ukiangalia takwimu, tatizo la saratani ya matiti Ni tatizo limekuwa kubwa, inachukua nafasi ya pili ya saratani zote, na kwa taasisi ya Ocean Road tunaweza kuona wagonjwa zaidi ya 800. Kwa hiyo na bahati mbaya 70% wanakuja kwenye hatua ugonjwa umefikia hatua ya juu sana, na lengo la uchunguzi wa awali tuweze kuwagundua mapema kwenye hatua za awali ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye tiba. Mnafahamu kwamba matibabu ya saratani na matokeo ya matibabu yanategemea hatua mgonjwa aliyofika nayo. Hadi sasa hivi tumeshawagundua zaidi ya watu 15, na wengine kama unaona kwenye vituo vyetu vya huduma bado wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo takwimu nzuri tutaitoa tukimaliza zoezi ili tujue wangapi wamegundulika na matatizo na wangapi labda tumewapa rufaa na wangapi tumewatibu.
Nimeweza kuzungumza na baadhi ya kina mama ambao wameweza kuhudhuria katika kambi hii ili waweze kufanyia uchunguzi, na wameelezea utaratibu unaotumika katika kuwahudumia kuwa ni mzuri, lakini pia wakina baba ambao nimeweza kuzungumza nao wameweza kutueleza jinsi ambavyo wamehudumiwa katika kambi hii.
Kwa jina naitwa Rahma Kibati, nakaa Mbezi Beach. Nilivyosikia matangazo ya upimaji wa kansa ikabidi nije hapa nije kupima. Nashukuru taratibu ni mzuri, nimeshamaliza kupimwa na narudi nyumbani, nimeonekana niko vizuri. Na washauri kina mama wanaposikia matangazo kama haya wajaribu kufuatilia, kwa sababu huduma ni nzuri na natakiwa ujue afya yako. Kinga ni bora kuliko tiba. Nawashukuru sana walioandaa hii program, kwa sababu najua upimaji pia unatumia gharama kubwa sana, lakini kwa hapa unaona watu ni wengi kwa sababu upimaji ni bure. Nawashukuru sana.
Naitwa Nasinyari Engera, ni mkazi wa Madale Mivumoni. Nimekuja hapa kwenye kituo cha EFM kuangalia afya yangu ili nijijue kama nina ugonjwa au la, niweze kuchukua hatua zaidi. Mpaka sasa ninasubiri zamu yangu ipite. Utaratibu ni mzuri, watu wanaingia kwa namba, tunapisha tu wazee na watu wachanga, lakini utaratibu sio mbaya na hakika huduma yangu nitaipata. Ambao hawajafika na washauri wajitahidi kufika ili wajue afya zao kama wameathirika na ugonjwa wa saratani ya matiti au la. Ninachowaambia, tunashukuru Mungu kwa huduma yao na tunaomba wasiishie hapa, waendelee kwa huduma nyingine za afya, kwa sababu ni wengi wanaohitaji kujua afya zao ila uwezo wa kifedha hawana. Na changamoto nyingine ni bima, gharama yake ni kubwa sana, wengine tunashindwa kuwa nazo. Kwa hiyo unapotokea jambo kama hili inabidi tujitokeze ili kuangalia afya zetu.
Naitwa Lazaro Emmanuel Ndalu, nimetokea Salasala na nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupima afya kwa ajili ya kupata kujua namna ya kwamba tezi dume inamsumbuaje mtu na ni vipi naweza nikapata huduma ya kujitibia hiyo tezi dume. Ndio tupo kwenye foleni hapo. Taratibu ni kwamba unaandika majina, baada ya hapo naitwa na kukaa katika foleni kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Kwa majina naitwa ndugu Yasini Juma Abdalla, ni mkazi wa Kibaha maili moja. Nimekuja maeneo ya Kawe hapa kwenye zoezi la upimaji wa saratani ya matiti. Kikubwa nimemleta mke wangu kuja kupimwa ili kujua kama yuko vizuri, kaendelee na majukumu mengine. Kama ana tatizo tujue ni taratibu gani ambazo tunaweza tukazifanya ili tuweze kujua anasaidika vipi. Au taratibu unaridhisha kwa sababu yeye ana mtoto, alikuja akafanikiwa kuingia, sema ilishindikanika kupimwa kutokana alikuwa maziwa yamejaa. Kwa hiyo akaambiwa akanyonyeshe kwanza, apunguze maziwa alafu arudi tena. Hivi ninavyoongea amerudi tena, yupo ndani. Kwa hiyo namsubiria hapa nje nijue taratibu wake utaenda vipi. Kwa mimi bado, kwa sababu tezi dume ninavyofahamu kwa elimu ninayojua ni kwa watu wenye umri mrefu kuanzia miaka 45 sasa 45 kwenda juu huko. Kwa hiyo mimi umri huo bado sijafika, kwa hiyo bado sina shauku ya kupima.
Lakini unaonaje kama umeshafika eneo la tukio ukafanya maamuzi ya kupima ili kujiridhisha?
Kwanza ningekuwa na elimu hiyo kabla, kwa sababu elimu hiyo sina. Inahitaji kwanza nipate muda kwanza wa kujiridhisha kupata elimu. Siwezi kurupuka kuingia kwenye vipimo ambavyo bado sina elimu navyo, kwa sababu vipimo hivi vina faida pia na vinakuwaga na hasara pia, kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho sijajiridhisha.
Toa neno lolote la shukrani kwa walioandaa kambi hii.
Mimi natoa shukrani tu kwa watu wote ambao wameandaa shughuli hii, kwa sababu ina imani imesaidia watu wengi, kwa sababu mimi masa nimetokea Kibaha mkoa wa Pwani mpaka hapa kufuata huduma hii. Nahitaji ikiwezekana wawafikishie huduma hii sehemu mbalimbali, hata watu waliokuwepo pembezoni mwa mkoa wa Dar es Salaam. Na imani kuna wahitaji wengi wanahitaji zoezi kama hili, ila nafasi bado hawajapata.
Wameomba wale waandaaji wa uchunguzi waweze kufika maeneo mbalimbali ya nje ya jiji la Dar es Salaam ili waweze kuwapata watu wengi zaidi ambao wako nje ya jiji hili. Nikiripoti kutoka hapa katika maeneo ya Kawe, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.